Constituencies tofauti tukikimbia na hii mradi ya Nyota. Na kwanza kabisa nishukuru wale mmefika. Sababu ya kufika hapa ni kujifunza, na kutoka hapa kama sisi ni walimu wa kufunza wengine hapo nje, na tuwe manabii wa kueneza huu ujumbe, uhakikishe vijana wetu wajitokeze kwa wingi, wafuate kanuni ambazo zimewekwa chini na waweze kufaidika kama Wakenya wengine. La pili, pia nichukue nafasi hii kwanza kabisa nimshukuru Rais wetu wa Kenya kuingilia na kuhakikisha ya kwamba viungo muhimu kupitia mashirika zile zinahitajika ziweze kuja pamoja, ndio huu mpango ufaulu, ndio ufikie wale wa kufaidika na huu mpango wa ukweli na wale wanaweza ifaidisha nchi yetu. Nyinyi kujiunga na huu mpango, nyinyi ndio serikali ya hapo chini ambaye inajua vijana wetu, wale wako na sisi hapa chini, wale wanaweza fanya kazi, wale wakipewa pesa watailinda na waizalishe. So na pia sisi kama viongozi kuhusishwa kamili, sisi pia ndio tunashinda na nyinyi huku. Kila mara tuko na nafasi za kuongelesha wananchi, kuwajulisha. Kama viongozi pia maneno zetu zinasikika na wananchi. So imekuwa ya manufaa sana kuwa rais ametuhusisha na amesema sisi sote tukuje pamoja. La muhimu zaidi ni kwamba Rais Dr. William Samoei Ruto amesema huu mpango ufaidi wa Kenya wote, wakiwa vijana wa miaka 18 mpaka 29, kila wadi Kenya mzima. Tunajua kumekuweko na mpango kama huu wa phase 1 na ulifaidi kaunti 17 peke yake. Sisi turudishe heko kwa rais na tumwambie aendelee hivyo, ahudumie Wakenya bila ubaguzi, afike kila kona, mpango ukiwa ufike kila kona ya Kenya. Kwa majina naitwa Benard Masaka Shinali, mimi ni mjumbe wa Ikolomani hapa Kakamega County. Katika bunge mimi ni mwenyekiti wa kamati ya bunge ya biashara, viwanda na mashirika na vyama za mashirika, ambapo pia hii mpango ya Nyota sisi ndio tuna oversight katika bunge, na sisi ndio tulifanya hiyo mpango kwa kuwapatia pesa ya bunge waweze kuhakikisha kwamba hii mpango inaendelea vizuri. Najua wengi hamjui, lakini tuko pale nyuma kidogo, huyu PS anajua. Ushirikiano wenu na sisi na serikali ni muhimu. Nyinyi kama kwanza wakaaji wa Kakamega, because you are born here, most of you, mtazikwa hapa na nyumbani ni hapa, you retire here. We must accept this is the first government we have seen come down to the people. And the people, as the people of Kakamega, this is the first government we are seeing real development.
We have never been seeing these tarmac roads coming in. Major projects like oil refinery, like KIPES. I have